Katika historia ya dunia kuna hii picha ambayo unaitizama. Picha hii ina historia kubwa sana. Leo wacha tufungue historia ya picha hii na imani kuna funzo kubwa ambalo utalipata kupitia hii makala ya leo. Karibu sana, mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Bongo Star Media. Leo wacha tuenjoy historia. Basi historia ya leo ni historia ya kamera ya Kelvin ilivyosababisha gumzo la dunia. Huyu Kelvin ni nani? Kamera yake ni kwa nini ilisababisha gumzo la dunia? Basi kama kuna mtu anakuongelesha, mwambie jamani, niache, nahitaji nipate historia nzuri ambayo leo nitaenjoy kuifahamu. Sasa kuna mtu alikuwa anaitwa Kelvin Carter. Alikuwa ni mwandishi ambaye ni mpiga picha katika gazeti la Star Newspaper na mwanachama wa Bang Bang Club huko Afrika ya Kusini. Huyu jamaa alizaliwa na kukulia katika familia ya Kikatoliki yenye msimamo dhidi ya ubaguzi wa rangi iliyoishi daraja la pili huko Johannesburg nchini Afrika ya Kusini Septemba 13 ya mwaka 1960. Wazazi wake walikuwa ni Jimmy Carter na Roma Carter. Wao waliishi maisha ya kawaida ya kubaguliwa yaliyozungukwa na mauaji ya kutisha. Tangu akiwa mdogo, Kelvin alikerwa sana na vitendo vya ubaguzi uliokuwa ukifanywa haswa dhidi ya watu weusi na serikali ya makaburu, pamoja na kuwa yeye alikuwa sio mtu mweusi. Baada ya kuhitimu kidato cha sita miaka 1980, Kelvin Carter alichagua kuwa mfamasia na baadaye akaja kujiunga na jeshi, akalitumikia kwa zaidi ya miaka mitatu. Mwamba akiwa jeshini alitumia fursa hiyo kupambana na kuzuia ukatili pamoja na ubaguzi uliokuwa unafanywa na makaburu enzi hizo. Huyu Kelvin siku moja alishuhudia mtumishi mweusi katika bwalo la chakula la jeshi alikuwa anatukanwa hadharani. Alipoingilia kati kumtetea mtu mweusi, aliambulia kichapo, alipigwa akaumizwa vibaya sana. Kevin aliwahi kukamatwa na kufungwa mara kadhaa kutokana na harakati zake za kupinga ubaguzi na ukatili dhidi ya binadamu wenzake. Lakini mwaka 1983 akiwa jeshini, alishuhudia tena shambulio la kanisa moja mjini Pretoria lililosababisha mauaji na uharibifu mkubwa sana. Hali hiyo ilimsukuma kuamua kufanya kazi ya kupiga picha. Alianza kama mpiga picha za michezo, lakini haraka haraka aliitumia hiyo fursa na kubadili, akaanza kupiga picha ili kuweza kuanika ukatili mkubwa wa makaburu wa huko Afrika ya Kusini, jambo ambalo kwake lilizidisha haja ya kupambana ili aweze kupambania kuleta usawa kati ya watu wa Afrika ya Kusini. Na kipindi hichi Kevin alijiunga na gazeti la Star Newspaper na Bang Bang Club. Kutokana na shauku yake kubwa ya kukuza uwezo wake katika upigaji picha, baada ya mwaliko wa Robert, Kevin Carter alianza safari mara moja bila kupoteza muda akiwa na rafiki yake aliyekuwa anaitwa Silva. Wakiwa njiani, Kelvin na Silva walilazimika kubaki Nairobi kwa muda usiojulikana, wakingoja hali ya usalama wa huko Sudani irejee kutokana na kupamba moto kwa mapigano. Lakini baadaye kundi la waasi lilitoa ruhusa kwa Umoja wa Mataifa kuingia kupeleka misaada Ayod. Hivyo Robert, Kelvin Carter na João Silva waliingia rasmi Ayod, Sudani. Ilikuwa ni tarehe 12 Machi ya mwaka 1993 wakiwa kwenye ndege maalum za Umoja wa Mataifa. Moja iliwabeba wao na nyingine ilibeba chakula. Mwaka 1993 hii Ayod ilikuwa ni miongoni mwa vijiji huko kusini mwa Sudan, ambapo kwa sasa ni kata na eneo la kiutawala lililoko katika jimbo la Fangak huko Sudani ya Kusini. Ayod ina wakazi wapatao 192,937 kwa mujibu wa makadirio ya mwaka 2017. Hizo ndizo ambazo zilikuwa takwimu zake, na haya makadirio yalitokana na sensa ya mwaka 2008 nchini Sudani, huku wanaume wakiwa ni asilimia 56.6 na wanawake wakiwa ni asilimia 43.4. Kata hii ina ukubwa wa eneo la mraba 13,449. Siku iliyofuata baada ya kubaki Nairobi kwa muda usiojulikana, Kelvin na wenzake waliingia Ayod na kukutana na wanakijiji wamejipanga barabarani. Wote wanakijiji walikuwa wanasubiri msaada. Wamama wengi waliwaacha watoto maporini wakilazimika kutafuta misaada kunusuru maisha ya watoto wao pamoja na wenyewe. Katika kutimiza wajibu wao, Kelvin na Silva walitengana, kila mmoja akaelekea upande wake kupiga picha za matukio, wakati huo ndege ikiendelea kutoa chakula katika maeneo hayo. Kazi ya kupiga picha ilikuwa ngumu na hatari sana, hasa kwa Kelvin.
Kwa sababu kwanza Kevin alikuwa ni mtu wa hisia sana. Hivyo kuna wakati alikuwa akiingiwa na huruma sana aliposhuhudia maafa na mateso wanayopata watoto pamoja na wamama, bila kuwasahau wa baba wa huko Sudani. Pili, kwa sababu UN walipewa ruhusa na kundi la waasi, walipangiwa muda wa kukaa mahali kwa ajili ya kutoa msaada. Pia wapiga picha wasingeweza kupiga picha baadhi ya maeneo bila ruhusa na usimamizi wa kamanda wa waasi. Na kwa bahati mbaya zaidi, lugha waliotumia waasi ilikuwa ni Kiarabu, na Kevin na wenzie walizungumza Kiingereza pekee. Wakati akipiga picha hapo Ayod, Kevin alifanikiwa kumuona mtoto mdogo aliyepewa jina la Ken. Ilikuwa ni umbali wa mita 50 kutoka alipokuwa amesimama. Ken alishindwa kuendelea na safari yake ya kuwafuata walezi wake waliokuwa wameenda kupokea chakula katika kituo cha karibu, kituo cha misaada. Ilikuwa ni umbali wa kilomita 1.5. Kenny alianguka porini kutokana na njaa kali, jua kali lililokuwa ni nyuzi takriban nyuzi za sentigredi 40. Pia alikuwa na kiu kubwa sana ya maji na mwili wake ulikosa nguvu. Alikuwa akijaribu kuficha kichwa chake ardhini ili asiungue na jua, maana hapakuwa hata na mti. Eneo hilo miti yote iliisha kwa ukame na kuliwa na binadamu kama chakula. Ken hakujua kuwa nyuma yake kulikuwa na ndege aina ya tai, yani vulture. Ndege ambaye yeye maisha yake yote anatandika mizoga, ndege anayekula mizoga. Ndege huyu alikuwa anamnyemelea yule kijana afe tu ili amle nyama kama alavyo mizoga. Ni wakati huo Kelvin Carter aliseti kamera yake vizuri ili aweze kuchukua picha ya mtoto Kenny akinyemelewa na yule tai. Baada ya kupiga picha hiyo, tai akiwa umbali wa mita 10 hadi 20 kutoka alipokuwa ameanguka Ken, Kelvin alilazimika kukaa dakika 20 zaidi ili aone kama yule tai angeweza kurusha mabawa yake kumsogelea mtoto. Lakini tai wala alikuwa hana muda, hakumsogelea yule mtoto. Baada ya muda kidogo, kwa sababu ndege za UN zilipangiwa muda wa dakika 30 tu kuhudumia Ayod, ndege hizo maalum zililazimika kuiacha Ayod na kwenda kituo kingine cha Kongor. Hapo Kevin hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kumfukuza yule tai na kuondoka, na akamwacha Ken. Alimwacha Ken bila msaada wowote zaidi. Toka hapo picha ile ikawa inasuta nafsi yake na hatimaye aliamua kumshirikisha rafiki yake Silva. Kwa mara ya kwanza tarehe 26 Machi ya mwaka 1993, gazeti la The New York Times lilichapisha picha ya mtoto akiwa amesogelewa na tai mla mizoga iliyopigwa na Kevin Carter. Picha hiyo iliibua hisia kubwa duniani kote na kupelekea gazeti hilo kupokea simu na barua pepe nyingi za malalamiko yakimlenga mpiga picha kwa kushindwa kuokoa maisha ya mtoto. Badala yake akajali kazi yake na kumwacha mtoto akiuawa na tai porini. Alipoulizwa Kevin kuhusu kutomsaidia mtoto, alisema hakujua kuwa tai huyo angemshambulia mtoto Ken. Katika utetezi alisema alipoona tai ametua nyuma ya mtoto umbali kama zaidi ya mita 10, alilazimika kusubiri kwa dakika 20 kuona kama tai angemsogelea Ken. Lakini haikutokea hivyo, na alipolazimika kuondoka eneo hilo aliamua kumfukuza tai akaondoka akimwacha Ken akiwa chini. Pamoja na gumzo kubwa kuhusu picha aliyoipiga Kelvin, gazeti la The New York Times lilimzawadia Kelvin kitita cha pesa kwa kupiga picha bora ya habari iliyosomwa na watu wengi duniani. Na ilipofika April 12 ya mwaka 1994, katika mwezi na mwaka ambao baba wa taifa la Afrika ya Kusini aliingia madarakani baada ya kuipatia Afrika ya Kusini uhuru kutoka kwa makaburu, Kelvin Carter alitambuliwa rasmi na kupewa tuzo ya upigaji picha bora zaidi duniani na taasisi kongwe na maarufu ya Pulitzer. Tofauti na matarajio ya wengi, hasa inapokuja fursa ya kutambuliwa kwa kazi tunazozifanya kwa kupokea pongezi na tuzo kwa mbwembwe nyingi sana. Kwa Kelvin, tuzo ile ilimfanya ajute na kukosa amani badala ya kufurahi. Akiwa na umri wa miaka 33, Kevin Carter alifanya maamuzi magumu. Alirudi jijini Johannesburg katika mkoa unaofahamika kama Gauteng, katika kitongoji cha Parkmore, ambako huko ndiko alikozaliwa, alikokulia, alikocheza, alikosomea na kufanya kazi akiwa mdogo. Akiwa huko tarehe 27 Julai ya mwaka 1994, miezi minne tu baada ya kutunukiwa tuzo ya upigaji picha bora zaidi duniani, aliingia ndani ya gari akafunga madirisha yote. Akachukua mpira wa maji Akauchomeka kwenye exhaust ya kutolea moshi wa gari na upande mwingine wa mpira akaupitisha katika upenyo wa dirisha la dereva. Akawasha gari akiwa ndani moshi wenye sumu ya carbon monoxide. Akaamua kumuua Kelvin kwa utulivu kabisa bila hata kelele yoyote ile. Kabla ya kujiua, Kelvin aliandika na kuacha ujumbe kwenye kipande kidogo cha karatasi, ujumbe uliosomeka hivi: maumivu ya moyo yanazidi furaha ya pesa. Najisikia vibaya sana. Kumbukumbu za mauaji, njaa na mateso ya mtoto Kenny zinanijia mara kwa mara. Naenda kumfuata na kumwomba msamaha kama nitapata bahati ya kufanya hivyo. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza kwamba the pain of heart overweight the joy of money. I'm so depressed. I'm haunted by the vivid memories of killing, hunger and pain of starving child Kenny. I've gone to join him and ask for forgiveness if that opportunity arise. Na huyu mtoto Kenny alikuwa ni mtoto mgonjwa wa utapiamlo na mhanga wa maafa ya balaa la njaa la huko Sudani miaka ya 90 huko, aliyeishi katika eneo la Ayod Sudani kwa kula nyasi, mizizi ya miti, magome ya miti na kunywa mikojo ya wanyama ili kulinda uhai wake. Na katika harakati hizo pia Kenny alipoteza wazazi wake wote kwa njaa na yeye akalelewa na ndugu na jamaa. Mtoto Kenny alipata umaarufu mkubwa duniani kutokana na kile ambacho kilimpata katika mazingira ambayo wengi waliamini aliliwa na yule tai, mpaka akabambikiziwa kifo kipindi ambacho yupo hai na kila mtu aliamini kwamba Kenny amefariki. The New York Times, gazeti maarufu nchini Marekani na dunia nzima, liliamua kutuma timu ya wataalam kwenda kuusaka ukweli kuhusu kifo cha kustajabisha cha mtoto Kenny nchini Sudani, aliyedaiwa kufa porini kwa kudonolewa na tai katika utosi wake wakati alipokuwa akijivuta kwa ajili ya kwenda kuwatafuta walezi wake katika kituo cha msaada. Akisimulia kwa hisia kali sana kuhusu Ken, Florence Morin aliyekuwa mratibu wa kituo cha msaada wa tiba kutoka taasisi binafsi ya Ufaransa kilichoitwa Makeshift Dispensary alikiri kumtambua kijana Kenny ambaye alisajiliwa kwa namba T3. Hapo akapata matibabu ya utapiamlo na alipona. Alichukuliwa na kituo cha msaada cha Umoja wa Mataifa na huko ndiko ambako alienda kulelewa. Sasa timu ya wataalamu hao ilibidi ipige hatua zaidi mpaka katika kijiji cha Ayod, mahali ambapo alipolelewa huyu mtoto Ken. Huko walifanya mahojiano na wanakijiji wengi, akiwemo mwanamke mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Mary Nyaluak aliyetumika kugawa chakula enzi hizo za balaa la njaa katika kituo cha Ayod. Mary alimtambua mtoto Kenny na kusema kuwa Kenny alikuwa ni mvulana na sio msichana kama ilivyodhaniwa. Jina lake halisi aliitwa Kong Nyong. Wakati huo aliishi nje ya kijiji kile yeye na walezi wake. Baada ya siku mbili, timu ya wataalam ilibahatika kukutana na mlezi wa Kong Nyong ambaye alifahamika kama Kenny. Alithibitisha kumtambua Ken na alisema jina lake ni Kong Nyong, pamoja na Mungu kumwepushia kifo wakati wa dhiki kuu ya njaa, jua kali, kiu ya maji, vita na utapiamlo. Akaendelea kuishi na kulelewa katika kituo cha msaada cha Umoja wa Mataifa kwa miaka 14 baadaye. Kong alikuja kufariki mwaka 2007 kwa homa. Wahenga walinena haraka haraka haina baraka. Kelvin aliruhusu hisia zikatawala maamuzi yake badala ya kujipa muda wa kuthibitisha kifo cha Ken ama Kong Nyong. Akaihukumu nafsi yake bila kuipa muda wa kujitetea. Ikazima nafsi yake ghafla, mwili nao ukapoa ghafla. Kevin akafa kwa kafara. Asilolijua, akiahidi kwenda kukutana na kumwomba msamaha Ken peponi, akidhani ametangulia, kumbe alimwacha duniani. Ama hakika kesho ya mwanadamu ni giza, laiti kama ingeweza kuonekana, kila mmoja wetu asingekubali kupita njia hiyo asiyojua kabla ya kifo chake. Asante Mungu kwa kutupa Kelvin Carter. Asante pia kwa kutunyang'anya Kelvin akiwa bado kijana mdogo. Hii ni historia ya kweli ambayo ilitokea miaka mingi iliyopita kuhusu kamera ya Kelvin ilivyosababisha gumzo la dunia. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana, leo ni siku nzuri tena tumekutana pamoja hapa hapa nyumbani katika historia na makala za kipekee ambazo wengi tunazipenda kuzifahamu na kupata historia zake. Siku njema iwe nawe, basi usafiri salama.